Sasa ili uweze kuingia mwaka kwa kishindo kiaina, kuna mambo ya kuzingatia ambayo leo nimeyazungumzia. Nidhamu na ujasiri. Nidhamu na nini? Na ujasiri. Lakini leo nataka ni twende mbele za Mungu tumwambie atupe moyo mkuu. Moyo wa ushujaa, moyo wa uhodari na moyo mkuu. Mioyo ya aina ngapi? Moyo wa ushujaa, moyo wa uhodari na moyo. Kwa hivyo mambo haya yatakuwezesha, pamoja na kwamba utapita kwenye mambo magumu sana. Na wakati nilipokuwa natoa unabii redioni nilisema mwezi Januari watu wanafikiria ni kitu rahisi kukivuka. Kuna mambo magumu yatakuja, lakini kwa wale walio na uhodari, walio na moyo wa ushujaa, walio na moyo mkuu ndio watakaotoboa. Hauwezi kutoboa ukiwa goigoi, ukiwa mzembe, ukiwa mlegevu. Lazima uwe na nguvu za kutoboa, uwe na nguvu za kupenya. Haleluya. Nilipokuwa nasoma Biblia nimeshangaa Mungu anamwambia Musa, anamwambia Joshua, ile kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 12, nasema uwe hodari na moyo wa ushujaa na moyo mkuu. Wewe ndio utakayewavusha taifa hili lote kuingia kwenye nchi ya ile ahadi. Wewe watu wanakutegemea kuona ushuhuda wako. Watu wanakutegemea kuona yale uliyoyapitia ukivuka. Shule na darasa watu watajifunza kupitia kwako. Hata kama unapitia mambo magumu kwenye maisha, lakini wewe ni Petro ambaye aliwahubiri Wayahudi, lakini wewe ni Paulo ambaye aliwahubiri mataifa, na watu wanasubiri waone jinsi utakavyovuka, jinsi gani utakavyopenya. Kuna darasa watu wanataka kujifunza kwako katika mambo magumu unayoyapitia. Nataka nikuambie, wakina mama wangapi waliowahi kubeba mimba? Wangapi waliowahi kubeba mimba wanyoshe mkono. Walioenda leba wanyoshe mkono. Mimba ilipofika miezi 9 ulifanyaje? Uliposikia uchungu ulifanyaje? Ulienda leba, ukapush. Kama ungeacha kupushi, watoto ulio nao wasingekuwepo. Pamoja na magumu na machungu unayoyapitia kwa ajili ya mimba, bado uliweza kumzaa mtoto anaitwa John, bado uliweza kumzaa mtoto akaitwa Agatha, bado kuna mtoto Pamoja na magumu utakayoyapitia, kuna nguvu ya kusukuma mpaka kitu kitokee. Push until something happen. Pray until something happen. Lazima uhakikishe kitu kinatokea. Kile kilichoko ndani yako lazima kizaliwe kitu. Kiko kwenye ulimwengu wa roho, lazima kitoke nje. Kwa hivyo tunapokuombea na tunapoomba pamoja, Mungu akupe ushujaa, uhodari na moyo mkuu wa kutoboa. Hautoboi ukiwa goigoi, hautoboi ukiwa mlegevu, hautoboi ukiwa unasema siwezi, sijisikii. Sema ninaweza, inawezekana. Una push, mtoto anatoka, watu wanaleta zawadi, watu wanakuambia hongera kwa sababu umefanya kazi njema. Tunapomaliza mwaka lazima tuwe na kitu ambacho tumekionyesha kutoka kwenye ulimwengu wa giza kukileta kwenye ulimwengu wa nuru, na watu waseme hakika. Wangapi wako tayari kutoboa? Wangapi watapush? Push. Push. Leo maombi ni ya kupush mpaka vitu vitokee. Ndio maana upewe moyo wa ushujaa, moyo wa uhodari, moyo mkuu. Pamoja na mambo utakayoyapitia, usiangalie maumivu, usiangalie uchungu, usiangalie mateso, usiangalie watu wanasema nini.
Usiangalie unabii unaotolewa na manabii wengine wa kipepo kwamba mwaka huu utakufa, toa sadaka kiasi fulani ili tukuombee usife. Usikubali kutoa sadaka yako ya kuzuia usife. Usikubali kutoa sadaka yako ili kuahirisha msiba. Hufi. Maana kutumia we mtaji kwa sababu hujui. Today we are going to pray until something happen. Leo lazima tuombe kitu kitokee. Na Mungu akupe moyo wa ushujaa kweli kweli. Walioshinda wakafikia kwenye mafanikio yao hawakuwa walegevu, hawakuwa waoga. Woga ndio umaskini wako. Woga ndio umaskini. Maana Mungu hakutupa sisi roho ya utumwa iletayo hofu au iletayo woga. Ametupa roho ya kuitwa wana, roho ya nguvu. Sema roho ya nguvu. Mungu akujaze nguvu za kushinda. Unamaliza mwaka ukiwa na nguvu za kushinda. Unamaliza mwaka ukiwa na nguvu za kutoboa. Unaanza mwaka unatoboa, unapenya. Maana huwezi kupenya mpaka utoboe ili upate upenyo. Sema breakthrough. Sema upenyo. Tatizo sasa Kiingereza hapa. Nikisema breakthrough unashindwa kutamka. Usiogope. Kiingereza wala sio kunena kwa lugha, ni lugha tu. Haleluya. Wangapi wako tayari kutoboa? Wangapi wako tayari kupenya? Wangapi wako tayari kusukuma? Nimetoa mfano wa mama mjamzito, mimba miezi 9. Hawezi kwenda leba akaanza, nesi, no, sitarudi. Anasema sukuma. Unafanyaje? Ukiacha kusukuma mtoto anafanyaje? Kwa hiyo leo mtasukuma mtoto azaliwe. Unajua kuna mambo yako mazuri yanatakiwa yatokee. Inategemea imani ulionayo ya kusukuma mpaka jambo litokee. Ay. Kanisa, tusio watu walegevu. Tusiogope chochote hata kama mwezi Januari unatabiriwa mambo magumu. Taifa la Tanzania limetabiriwa mambo magumu, mazito yanakuja. Usiogope. Uwe na moyo wa ushujaa, moyo wa uhodari na moyo kuu. Watu watakushangaa, umewezaje kumaliza Januari? Umewezaje kumaliza Februari? Umewezaje kumaliza Machi? Unafika mwezi wa 4, unafika mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8. Hatimaye unahamia kwenye nyumba yako. Na wakati ulipokuwa unaokota mawe na matofali barabarani walikuwa wanakucheka. Unajua mambo ya Mungu ni kama usanii fulani hivi. Mambo ya imani ni kama usanii fulani. Unafanya kitu kwa kuamini. Imani ni bayana, ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo. Kwa hivyo tunaposema push, push, sukuma, fanyaje? Maombi ya kusukuma mpaka jambo lifanyeje? Kuna vitu ambavyo bado hujakamilisha. Siku zilizobaki chache, mbili tu. Tomorrow, kesho inaitwa nini? Jumamosi tarehe 31. Siku moja inaweza ikabadilisha historia yako ya leo. Leo sema leo lazima nisukume. Maombi ya kusukuma kitu kije. Maombi ya kusukuma ili kitu kizaliwe. Maombi ya kusukuma ili mambo yatokee. Maombi ya kusukuma ya imani leo. Sema leo. Wangapi wako tayari? Wamama, ngoja niwaambie. Wamama, Mungu awabariki sana kwa kazi yenu njema ya kutuzalia watoto. Na wewe uwe mzazi wa kuzaa mambo ambayo watu watakuja kuyaona waseme hakika ulifanya kazi njema. Katika viumbe ambavyo naviogopa ni mwanamke. Hawaogopagi. Mnawaita viumbe dhaifu. Mwanamke haogopi Chochote. Ni kweli sio kweli? Atamwambia mtoto nisindikize nje, mtoto wa miaka 2. Sio kwamba anaogopa, ni tekniki tu kumuonyesha mtoto kwamba bwana, mwanangu, mimi nakuamini wewe mtoto wangu kidume. Kwa hiyo unafanya kazi ya kunisindikiza, sawa. Lakini akifika leba atalia, yeah, baba nishike mkono, sitarudia mimi. Baada ya miezi 3 anamwambia baba, vipi mbona siku hizi sijakuona na mwingine anawahi miezi 6 pu. Namuuliza vipi? Si ulisema hutaki kurudia? Alishasahau. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu. Sasa na sisi wa Kristo leo lazima Mungu atutie nguvu. Atutie nguvu tusukume. Amelewa au hajalewa? Kalewa? Mlete huyu, mlete. Utulie, lakini mimi nitakuvunja miwani hiyo. Ngumi mimi nazopiga wewe utakufa bure. Mimi nikikupiga ngumi uponi. Ngumi nazijua. Kelele ya baba yako. Kelele ya baba yako. Out! Evil spirit, come out. Out! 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 Achana naye, achana naye. Mwache, mwache. Come out! Come out! Come out! Evil spirit, come out! Evil spirit, come out! Come out! Come out! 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 Kuanzia leo. Kuanzia leo. Evil spirit, come out. Come out. Toa. Peleke kule. Pombe ya mwisho hiyo. Na ukinywa unakufa. Eti anasikia kelele. Haleluya. Leo ni kufanyaje? Kusukuma. Sio Wasukuma. Sio mkajidai sio unasema Wasukuma. Kusukuma jambo litokee. Acha mambo, hakuna kabila inaitwa Msukuma bwana. Haleluya. Leo tunataka mambo yetu yatokee. Siku hii moja iliyobaki tufanye kazi ya kuhakikisha tunasukuma. Tuna push. Tunafanyaje? Push. Sijui nini kimesahaulika, kikumbukwe. Kama kwenye orodha wewe ulikuwa haumo, wakuweke haraka haraka kwenye ile orodha. Ila kwenye orodha ya msiba, orodha ya kufa ifutwe. Push. Push. Orodha ya watakaopata ajali wakufute. Orodha ya watakaopotelewa watoto ifutwe. Orodha ya mume wako kukimbia, orodha ya mke wako kusepa. Tunaandika kwenye orodha ya walio hai nimo, watakaotoboa nimo, watakaopenya nimo, watakaofanikiwa nimo, watakaorejeshewa nimo, watakaokuwa washindi na kupewa tuzo nimo. Sio kupoteza. Kwenye kupoteza nafuta, kwenye kuibiwa nafuta, kwenye kupotelewa mtoto nafuta, kwenye kukimbiwa na mume nafuta, kwenye kukimbiliwa na mke nafuta, kwenye kufilisika nafuta. Futa! Ndio maana leo tunapindua Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 anasema, mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Sisi kazi zetu ni kuhakikisha mwana wa Mungu anazivunja kazi za Ibilisi kwenye maisha yako. Leo kazi za Ibilisi lazima zivunjike kwenye maisha yako, na mwana atukuzwe ndani ya kanisa. Baba wa mbinguni, wewe uliyeliunda kanisa hili kwa mapenzi yako, ukatukusanya kutoka mbali. Wengi tulikuwa mbali, ukatuona kutoka mbali, ukatuokota wengine majalalani, wengine ukatuokota mashimoni, wengine ukatutoa kuzimu, wengine ukatutoa kwenye miti mikubwa tulikuwa tunaning'inia, wengine tulikuwa baharini tunatumikia ufalme wa baharini, ufalme wa marine spirit, ufalme wa kuzimu, ufalme wa uwezo wa kuwa anga. Leo ukatununua kwa damu ya thamani, ukatufanya kuwa vyombo, ukatutengeneza, ukatubadilisha, ukatugeuza kwa vyombo vikali vya kupikicha milima. Baba, jioni ya leo ukatubadilishie maisha tuliyoyaishi, maisha yaliyojaa hofu, maisha ya woga, maisha ya kushindwa, maisha ya kutokujiweza, maisha ya kutokusikia, maisha ya kutokutii. Baba, ninakusihi jioni ya leo ubadilishe kitu kilicho dhaifu ukifanye kuwa chenye nguvu, maana wewe umeongezea nguvu ya asiyekuwa na uweza. Waliozimia huwapa nguvu wazimiao, wasioweza kutembea na wanaotembea kwa miguu wanapozimia, hata kama watakwenda mbio hawachoki, maana unawavika mbawa kama tai. Maana nguvu zako zinapoingia ndani ya huyu mtu, anabadilika, anakuwa kiumbe kipya, anakuwa transformed. Nataka ubadilishe maisha yao, ubadilishe njia zao, ili wazielewe njia zako, wazijue njia zako, waijue sauti yako, wayajue mapenzi yako, waweze kuyafanya mapenzi yako, ili wewe Mungu utukuzwe ndani ya Kristo, ndani ya kanisa lako, ndani ya mwili wa Kristo, ili watu wote waweze kuwa na afya na uzima, ili watu wote waweze kuwa na uborefu, waweze kuwa na ustawi, waweze kuwa na maisha bora, waweze kuwa na mafanikio na maendeleo juu ya taifa la Tanzania yawe halisi. Jioni ya leo tunaomba maombi ya kusukuma ili mambo yatokee. Kuna mambo yaliyochelewa tutayalazimisha yawahi, tutayafanya yarejee, tutayafanya yaonekane. Kuna yaliyofichwa yatafichuliwa, na vile vilivyoinuka juu ya elimu yako kwenye maisha yako tunavipindua. Tunapindua meza, tunapindua na kumwaga matapiko, tunamwaga ulevi, tunamwaga uchawi, tunamwaga ujinga, tunamwaga upumbavu wa kutokuamini neno lako. Leo tunapindua meza. Leo tunageuza na kubadilisha miguu ya meza kuwa juu. Kila ambacho kimeinuka kwenye maisha yako, kimekalia maisha yako, kimekalia elimu ya watoto wako, kimekalia uchumi wako, kimekalia kazi ya mikono yako, kimekalia ufahamu wako, tunakipindua, tunapindua. Leo tuna push. Pray until something happen. Leo lazima mambo yako yatokee kabla mwaka haujaisha. Mwaka wa kula mema ya nchi, lazima mambo yako yatokee, lazima majibu yako yatokee. Kwa nini tumepewa mamlaka ya kutiisha kila mamlaka, ya kutiisha kila ngome, ya kuharibu nguvu za yule adui? Omba, omba kila jambo litokee. Pengine wewe unajua mambo yako unayoyapitia, any circumstances you are facing, kila jambo unalolipitia kwenye maisha yako leo Mungu aingilie kati. Ndio maana ya kupush, push, push mpaka mimba izaliwe, mpaka mtoto azaliwe, mpaka maono yako yazaliwe, mpaka kazi yako izaliwe, mpaka uchumi wako mpya uzaliwe. Maana bingwa wa mwanzo mpya, mtaalamu wa mambo mapya, aanzishe mambo mapya kwenye maisha yako. Acha kuzubaa, acha kukata tamaa, acha kuvunjika moyo, acha kuogopa, maana Mungu hakukuumba kwa roho ya hofu wala woga. Amekuweka nguvu ya roho, roho ya nguvu. Ujasiri uwe ndani yako, uhodari uwe ndani yako, Moyo mkuu wa ndani yako wa kudai vile unavyovitaka, ya kutafuta vile unavyovitaka, ya kupata vile unavyovitaka kwa jina la Yesu Kristo. Kila kiambaza kilichokuzunguka na kibomoa, na bomoa ukuta, na bomoa kiambaza, naangusha milima iliyoinuka mbele yako inayokuzuia usione. Roho ya upofu ikutoke, roho ya uziwi ikutoke usikie, roho ya ububu ikutoke ili uanze kuongea, kudai maneno yako yatokee. Push, push, sukuma, sukuma, sukuma mpaka mimba hiyo izaliwe. Sukuma mpaka watoto wako warudi. Walevi ndani ya familia yako waache, watukutu waache, wezi waache, wazembe watoke, walegevu watoke, wavivu watoke, wanaosepa familia watoke kwa jina la Yesu. Mume wako anayekimbia majukumu yake namrudisha, watoto walioharibika na warudisha, ndoa zilizoharibika nazirudisha, watoto kufeli masomo narudisha akili zao, narudisha maisha yao maradufu. Push, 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 push. Sukuma huduma yako izaliwe upya. Sukuma njia zako zinyooke. Sukuma mapito yako yanyooke. Sukuma kibali chako cha kupendelewa kinyooke kwa jina la Yesu Kristo. Leo ni maombi yako ya majibu yako. Leo ni maombi yako ya kupokea chako. Leo mambo yako yaliyopotea, leo mambo yako yanarudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Evil spirit come out. Kila roho chafu ambazo imeatamia maisha yako, iachie maisha yako. Njia zako zinyooshwe, mapito yako yanyooshwe, mguu wako ulindwe, maisha yako yalindwe, kazi yako ilindwe, uchumi wako ulindwe, watoto wako walindwe. Amen. Hebu mpe Bwana makofi. Sema nimepush, kila kitu kinaenda kutoka. Ninatoboa, ninapenya. Ninatoboa, ninapenya. Amen.